Siwezi nikakubali, siwezi. Lazima na mimi nimlipize, siwezi. Mambo
Poa, vipi?
poa, karibu mtaani kwetu.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona. Karibu. Hivi jana usiku ulivyokuwa unaongea yale maneno ulikuwa unamaanisha?
Teresa, mimi ni mtu mzima. Yaani kila kitu ambacho nilichokuwa nazungumza na wewe nilikuwa namaanisha kweli kutoka moyoni kabisa.
Nafurahi kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao wapo kama hivyo wewe.
Sawa, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Niko tayari kwa yale yote ambayo tuliozungumza mimi na wewe. Sitokiuka hata kitu hiki kimoja. Na wala sitaki nikuudhi.
Asante pia nimekuchelewesha. Nimekuweka maana umenipigia simu muda ule nilikuwa busy kidogo na kazi kazi pale nyumbani. Si unajua maisha ya nyumbani nyumbani.
Basi ndio hiyo Teresa, wewe jua kabisa kwamba mimi nitasubiria kama wewe uliweza kuutunza usichana wako mpaka umefikia hapo na wala hujafanya kitu chochote na mwanaume yoyote. Kwa nini mimi nishindwe kusubiria kwa muda huu mchache tu mpaka pale tutakapokuja kufunga ndoa yetu? Mimi niko tayari.
Nafurahi kusikia hivyo. Maneno yako yananitia moyo.
Mm.
Nafurahi.
Okay.
Asante. Na mimi nadhani sipoteze sana muda. Tutaongea vizuri baadaye kwenye simu. Nyumbani kuna kazi sijaimalizia na dadangu mwenyewe sijamuaga.
Mm.
Unajua hajui chochote bado.
Sawa basi.
Bye bye. Mboga leo mpata nzuri.
Si nimemwahi asubuhi. Vinginevyo nafikiri yaani ungepata hivi. Juzi si unaona ambao umekuwa umepata mchicha mbaya.
Dada, nina habari njema nataka nikwambie.
Habari gani?
Najua nikikwambia utafurahi.
Mhm.
Nimepata mchumba. Mbona kama hujafurahi?
Unajua unanishangaza. Na sio kwamba jambo lako halijanifurahisha, ili fika unajua matatizo yako au umejisahau.
Ni kweli dada, nafahamu, lakini bado hatujafikia hatua ya kuoana. Tupo tu katika process ya uchumba.
Sawa, mpo kwenye prosesi za uchumba, hamjaoana, Ulitakiwa ujipe muda kwanza, ndio ndipo uchukue hayo maamuzi, sio kujichukulia tu maamuzi ambayo umefanya.
Lakini dada, haiwi haraka hivyo. Si unajua hatua za uchumba, hatuoani kwamba leo nimesema hivyo kesho tunaoana. Tunakuwa katika hatua za uchumba. Pia najua nini ambacho natakiwa kufanya ili niweze kuishi na mwenzangu.
Sikia nikwambie mdogo wangu, katika yote mimi naomba uwe makini sana.
Sawa.
Mwanangu Mudi, leo imekuwa siku tofauti sana kwangu, kwa sababu kile ambacho nilichokuwa nikikihangaikia kwa muda mrefu, lakini leo majibu yamepatikana. Unajua Teresa amekubali kabisa.
Amekubali kivipi?
Amekubali kuwa mpenzi wangu.
Yaani kama siamini vile, maana namjua yule. Eh?
Kinachotakiwa ni kwamba uamini, kwa sababu nadhani unajua ni muda gani ambao nimemhangaikia. Si chini ya miaka 2. Mtoto wa kike aliniumiza kichwa sana. Hata usingizi pia nilikuwa sipati, nadhani unafahamu hilo.
Ah? Aise, yani macho yangu mimi hayaamini bado. Ila inabidi nikubali tu kwa sababu haunaga masiara katika mazungumzo yako.
Lakini amenipa masharti. Kanipa masharti.
Masharti yapi hayo?
Aliniambia kwamba hatuwezi kukutana kimwili, yani kufanya mahusiano mpaka tufikie hatua ya ndoa.
Hiyo kali hiyo. Na ninapokujua ndugu yangu unapopenda mambo yale. Wamekupa mtihani mkubwa sana.
Lakini unajua wanasema kitu kimoja kwamba shetani siku zote akija kuokoka huwa anakuwa malaika. Na hii tayari nimeshatoka katika kuokoka, kutoka katika ushetani, sasa nipo katika umalaika.
Mimi mtaona macho yangu kama kweli umekuwa malaika au ndo umekuwa Lucifer zaidi, sababu naelewa mambo yako, njia zako nazijua wewe. Yaani binti yule jinsi alivyo, eh? Anyway, ni jambo zuri sana kama umefanikiwa.
Mimi nahisi kwa hilo nimefanikiwa, na kama yeye aliweza kujitunza kwa muda mrefu mpaka umri ambao amefikia kuweza kuguswa na mwanaume yoyote, kwa nini mimi nishindwe kuvumilia kwa muda mchache mpaka pale tutakapokuja kutimiza ahadi yetu ya ndoa ndio nije kufanya swala la mahusiano? Kwa nini nishindwe kitu hicho?
Mister. Hivi unaamini kweli kwamba yule amejitunza kweli? Una uhakika? Binti kama yule kweli hadi sasa hivi ni binti gani ambaye anaweza kujitunza? Mimi binafsi sina uhakika na hilo.
Anaonekana ni mkweli sana, mkweli, na ndio maana amenifanya mimi nikubaliane naye. Lakini kama ningemwona machepele, sisi unanijua mimi mnyamwezi sana, alafu huwaga najua kupima, yaani napima.
Basi ni jambo zuri sana.
Au vipi?
Ni jambo zuri, mambo yatakuwa good.
Sawa, ila kuwa makini ndugu yangu. Kuwa makini ukiwa naye, acha michezo ya hapa ukaja ukapoteza ndege. Yule ndege yule.
Toto zuri. Mungu anaumba.
Teresa, haya maamuzi uliochukua umeyafikiria kweli?
Kiukweli mimi kitu ambacho kimenivutia kwake ni kwa vile amekubali matakwa yangu kwamba tusifanye kitu chochote mpaka siku atakayokuja kunioa.
Hawa wanaume wa sasa hivi amekubali haya masharti.
Amekubaliana na mimi. Yaani ndio hicho kilichonifanya pia nikampenda zaidi.
Unajua Teresa, mimi nakufahamu vizuri. Wewe ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu, na unaijua hali yako. Yaani wasiwasi wangu uko hapo. Yaani Teresa, unachotakiwa kufanya ni kuwa makini sana sana, sije akawa na kuingiza kwenye mtego. Maana sasa hivi wanaume hawaeleweki, asije akakuingiza kwenye mtego. Ndo wasiwasi wangu.
Sidhani kwa yule, sidhani. Ni kijana mstaarabu, mpole, anajiheshimu. Sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Sina tatizo kwenye hilo, kwa sababu wewe ndio mhusika na wewe ndio unamfahamu vizuri. Sina wasiwasi katika hilo. Sema kuna kitu kimoja mimi nilikuwa naomba kutoka kwako. Cha kwanza, hakikisha unamchunguza vizuri. Yaani fanya vyote unavyojua, uhakikishe unaupata uhalisia wake na ukweli wake. Alafu cha pili, kama inawezekana, siku yoyote, yani muda wote utakaokuwa na nafasi, nilikuwa nahitaji nifahamiane naye kama inawezekana. Lakini
Hamna shida. Kwanza mimi nitafurahi mkionana, ukamuona naye akakuona, hakuna shida. Mimi nadhani wewe mwenyewe ukimuona siku utampenda. Ni kijana mzuri sana, yuko makini naona.
sina tatizo kwenye kwa kuwa umelizia wewe rafiki yangu, mimi ni nani nipinge?
Yaani hiyo ndio ilikuwa shida yako, hiyo ndio furaha yako. Unajua muda wote hapa umekaa unajisikia uvivu tu kwenda kuchukua hayo maji. Kwa vile umeniona.
Sasa unafikiri Teresa, mimi nijivunie kitu gani au nilingie kitu gani kama sio wewe? Lazima nikulingie wewe mpenzi wangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Na hebu niambie kwanza, maana umenipigia simu mbio mbio kweli, nimetoka nyumbani niko mbio mbio. Ehe, unataka uniambie nini?
Ni jambo muhimu sana. Nilikupigia simu kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba unajua siku zote unakuja tuna enjoy nyumbani, tunapiga story, lakini hakuna hata siku moja ambayo tushawahi kutoka out. Nilikuwa nataka kama hutojali, jitahidi vile uwezavyo tutoke out.
Kwanza mimi sijawahi.
Sijawahi kutoka out, sijawahi. Yaani tunatokaje, tunafanyaje?
Basi tunaenda kucheza mziki kama kinywaji kinaendelea hivyo tu, tunafurahi kwa pamoja. Yeah.
Yaani huwezi amini, mimi sijawahi kwenda muziki, sijawahi kufanya vitu vya starehe starehe.
Kwa hiyo unamaanisha unanikatalia, si ndio?
Hamna, so hivyo. Labda nijaribu kuzungumza na dada.
Mm.
Kwa sababu nitahitaji ruhusa yake ili tuweze kwenda. Ila kwa vile ni wewe, sidhani kama atakataa.
Ah.
Sinamjua yule.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu najua moja kwa moja dada yako ananithamini na anajua kwamba upo na mtu makini sana. Nitafurahi siku hiyo.
Maji yako hujamaliza au ushasahau? Dada, mimi nilikuwa nataka nikuage.
Haya mwenzangu, wapi?
Mkango kaniomba tutoke. Kaniomba twende klabu.
Klabu. We na klabu wapi na wapi? Na tangu lini? Huoni kwamba anatengeneza mazingira kwamba mkitoka klabu uende nyumbani kwake ukalale? Na ukienda nyumbani kwake unajua nini kitakachofuata?
Hapana, hakiwezi kutokea kitu chochote. Kwa sababu mimi na yeye tumeshakubaliana kwamba tusifanye jambo lolote mpaka pale tutakapokuja kufunga ndoa.
Sawa. Katika hilo mimi acha nikupe muda ili uweze kuwafahamu wanaume vizuri, maana naamini.
Vipi?
Fresh.
Unajua mara kwanza nikaa nahisi ndoto. Kwani unafanya hivyo?
Teresa, wala sio ndoto, ni kweli. Mpenzi wangu, mimi nimeshindwa kuvumilia kwa sababu tazama uzuri wako jinsi ulivyo, alafu na mimi ni mwanaume lijali, unajua.
Lakini haikuwa makubaliano yetu hayo.
Kweli natambua sio makubaliano yetu. Hatari mimi hapa nilipo ndani. Mungu nisaidie hata mara moja tu. Tufanye kwa siku moja tu ambayo ni leo, sitaweza kurudia tena. Nimezidiwa.
Naomba nipeleke nyumbani.
Sasa nyumbani saizi huoni kama ni usiku mpenzi wangu?
Nipeleke nyumbani Mkango. Hata kama ni usiku.
Saizi ni usiku. Kama nimekosea naomba unisamehe sana na sitaweza kugusa tena. Naomba ulale mpaka asubuhi ndio uende nyumbani. Unasikia? Sitaweza kugusa tena.
Ukirudia tena
Ha?
nitafurahi.
Sirudii bwana. Unasikia?
Kweli.
Vipi mwenzetu?
Safi.
Umerudi saa ngapi?
Kama dakika 5 hivi.
Mbona uko hivyo? Kuna usalama huko utokako?
Kwani dada, bado una wasiwasi na Mkango?
Sina wasiwasi na Mkango, bali nina wasiwasi na wanaume.
Niko salama, hata usijali.
Unajua nini Mudi?
Ndio.
Nahisi kama napoteza malengo yangu. Nahisi kama napoteza mtu ambaye nilikuwa natarajia kwamba ndio aje kuwa mke wangu wa maisha.
Yaani kivipi?
Unajua Teresa nimemkosea sana. Alikuja nyumbani kulala. Lakini kabla ya kuja kulala tulikuwa tumepanga tuenzetu disco. Tukaenda tukapali, tukaluka vizuri, si unajua? Sasa dakika ya mwisho si ndio tukarudi mjengoni mwanangu. Rudi mjengoni ni tukadozi, si unajua? Sasa usiku mnyamwezi uzalendo ukanishinda mwanangu. Si nikaomba mechi mwanangu. Na kama unavyojua kwamba mimi na yule tulikuwa tumepanga tusigusane mpaka tutakapokuja kufunga ndoa. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimemboa. Kaondoka mwanangu, yani ile hayuko sawa kabisa. Unajua hayuko sawa?
Mimi nilikwambia kwamba nakuelewa vizuri jinsi gani wewe ulivyo. Ukanambia kwamba sometime shetani anaweza kuwa malaika. Eh? Shetani amekuwa malaika wapi na wapi ndugu yangu?
Sasa Lipi ambalo unaweza ukanishauri? Kwa sababu mimi unajua Teresa ni mtu ambaye nampenda sana.
Yaani hapo tayari umeshaharibu kila kitu. Yaani umeshaharibu kabisa. Yaani hapo umemkosa kwa sababu yule sio hobi yake, sio tabia yake hiyo. Yaani umemforce tabia ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo tayari umeshamkosa. Tuhesabu mangine, kama inawezekana tafuta mwingine, safari ya mahusiano ianze.
Kwa muda huo ndio ushauri wako mshikaji wangu kweli? Yaani mimi nimpoteze Teresa nitafute mwanamke mwingine?
Sasa utafanyaje?
Ngoja nijaribu kumpigia simu. Kama ataendelea kumind basi nitajua nitafanyaje. Halo? Vipi, ulifika salama? Haya, poa basi. Poa, kuna sehemu nipo nitakucheki. Haya, poa. Oya Mudi.
Poa.
Mbona kama bado yuko na mimi? Unajua nikwambie kitu?
Ona.
Sikia sasa. Design ananitia matumaini fulani. Kwa sababu gani? Kipindi nampigia neno la kwanza kabisa kuzungumza, anambia vipi baby? Yaani unajua bado yupo.
Nimesikia sauti imelegeza, ikasema hii sauti tutachomoki.
Umeona? Oya. Huyu hapa bado hajachomoka mwanangu mikononi.
Kwa jinsi nilivyosikia ni kweli, ila kuwa na mipangilio thabiti. Mipangilio thabiti. Sawa, usije ukampoteza bure, maana yake ikawa balaa.
Poa mwanangu, mimi nimekuelewa, ila roba.
Au sio? Kama unataka wao unampiga konyagi, unampiga kwa kilegelegea, unaingiza ndani.
Sasa mwanangu sirudi tena kupoteza chombo kama kile mzee. Utapata wapi tena raki alotulia sasa hivi?
Au sio?
Raki yote mapepe. Wewe mwanangu, mimi ngoja niwae kazi.
Eti basi na noma, mimi ngoja niingize zangu kijiweni. Poa poa.
Bida nitakucheka.
Haina neno.
Najma, karibu.
Asante my dear.
Hapa ndo nyumbani kwangu, japokuwa sio rasmi. Na huyu ndo yule nilikwambia mchumba wangu. Anaitwa Mkango. Mkango ni rafiki yangu anaitwa Najma. Nadhani nishakwambia siku moja.
Yeah.
Sio siku moja, ni mara nyingi.
Ulinipa taarifa zake. Najma, karibu sana.
Asante.
Jisikie huru, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Hapa mimi ndo nyumbani kwangu. Ndo niko najipanga kimaisha kama unavyojua. Si unajua maisha jinsi yalivyo.
Umejitahidi, sio mbaya. Umejitahidi.
Kikubwa zaidi ni kwamba nampenda sana Teresa. Kama Mungu akija kutupa uzima ndo natamani aje kuwa mke wangu wa maisha. Teresa.
Ndio. Nakupenda pia.
Yeah. Karibu sana.
Asante. Mimi nashukuru kufahamu shemeji. Nashukuru kufahamu nyumbani. Nimeshukuru kufahamu mwenzake na rafiki yangu, maana si ni marafiki lakini kama ndugu. Kwa hiyo nimeshukuru kufahamu.
Asante sana.
Mbona unasema?
Mpaka hivyo.
Sawa.
Basi nikifika tutawasiliana.
Sema huwa unakaa basi, wewe kwangu ukai.
Hamna, leo si unajua dada yupo mwenyewe nyumbani. Alafu hello baby. Poa. Aya, sawa basi ngoja niongee naye. Aya.
Shemeji yangu. Anamkia gani?
Ananiambiaje? Anipigia simu ananiambia nataka tutoke twende beach. Lakini kaniambia kwamba twende na wewe
Ni lini hiyo?
kesho.
Weekend hii?
Lakini si uko free?
Shida ya nani zako zinakuwa za kunishtukiza. Yaani weekend hii ratiba yangu inabana kupita maelezo.
Najua.
Kweli.
Mwanzo si unajua huwa anakuwa na furaha pia ukiwa pembeni yangu.
Najua, lakini tatizo unajua ni moja, unanishtukiza sana. Afu weekend yani kila nikiangalia ratiba yangu imebana sana. Usijali, lakini siku nyingine tena tutaona.
Haya. Basi sawa, nikifika tutawasiliana.
Sawa.
Haya, baki salama.
Salimie.
Haya.
Ah.
Teresa. Vipi? Mbona upo huku?
Vipi kwani?
Yaani mimi nakuuliza mbona uko huku alafu unaniambia vipi kwani kivipi?
Haba mmenifananisha.
Tukufanyisha? Wewe shemeji yangu.
Oya bro, vipi? Mbona mnaharibu steam za watu, inakuwaje?
Bro, huyu shemeji yangu ni demu wa mshikaji wangu.
Teresa. Ina maana kumbe unanikana kwa sababu kuna mshikaji, si ndio? Ina maana mimi nilipopa appointment ya kuja beach, ukaniambia utakuwa busy, ndio busy huyu.
Kaka, siwafahamu.
Yaani unaniita mikaka.
Bro, unataka kuniambia unamfahamu vizuri Teresa?
Sasa unafikiri mimi naweza nikamuita mtu ambaye simfahamu?
Mkango, mimi siwajui.
Kagoso, mimi ndo maana nakwambia, hawa mademu kigeugeu, ndo maana mimi sijifishi nao kabisa.
Unajua ndo naanza kupata picha sasa. Ina maana kumbe ulitoa mimba yangu kwa sababu ulikuwa na wanaume wawili. Teresa, una nini wewe?
Bro, mbona kama unanichanganya? Ametoa mimba yako kivipi?
Mkango, mimi siwafahamu. Ndio kwanza leo mara ya kwanza nawaona.
Unanichanganya. Kwa hiyo unaweza ukanipa uthibitisho wote kuonyesha kwamba unamfahamu?
Labda inawezekana nikaa nimemfananisha. Yaani sio wewe. Wewe unasema mimi nakufananisha. Ngoja tuone ni wewe au la. Kwa sababu wanasema binadamu wawili wawili inawezekana. Samahani. Anasema nimemfananisha.
Naomba hiyo simu.
Sio simu yako hiyo.
Naomba simu. Naomba simu.
Mmemfananisha. Naharibu mapenzi yenu, si ndio?
Teresa, kumbe ni muuaji, si ndio? Teresa, umeniongopea vitu kibao ili kuficha maovu yako. Kumbe wewe ni malaya, ni mwanamke malaya kabisa. Haukuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Wewe ulikuwa unafanya vitu hivyo ili ulikuwa unataka nigundue nini katika mwili wako? Wewe ni mshenzi mkubwa, si ndio? Sikutegemea kama unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu unasema kwamba amekusingizia. Vithibitisho vyote vinaonyesha na my love, jina linatoka my love. Ina maana anakujua vizuri. Mwanamke wa aina gani? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Popote utakaponiona, sihitaji uje nyumbani kwangu wala sihitaji kuona simu yako. Kamata simu yako. Shika. Shika simu yako nisije nikaipasua mimi. Teresa, unaweza ukaniambia kwamba umefuata nini nyumbani kwangu? Unaweza ukaniambia?
Najua unanichukia. Najua utamani kuniona kwenye macho yako. Lakini kumbuka kwamba unaidhulumu nafsi yangu. Mkango, hakuna kitu nilichokifanya mimi katika yale yote. Nakuomba, naomba unisikilize. Unipe nafasi na mimi niongee, unisikilize. Nimekuja na hiki kitabu cha Mungu ili niape mbele za Mungu kwamba mimi sijafanya hivyo vitu. Mkango, naomba nione huruma, mimi nakupenda.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Teresa. Ni kwamba mimi nakujua vizuri sana zaidi ya wewe unavyojijua. Najua machafu yako yote. Umenielewa vizuri? Nilikupenda sana na nilikuthamini, lakini tena sikutaki kukuona. Kwa nini ung'ang'anie kuwa na mimi?
Hapana. Hapana Mkango. Unaniumiza wakati mimi sijafanya hivyo.
Hizo Biblia muda mwingine hata wachawi pia huwa wanazishika kwa ajili ya kuficha maovu yao. Sitaki nikuone ndani ya nyumba yangu, ondoka. Toka Teresa. Umeelewa? Ondoka. Toka.
Mbona upo katika hali hiyo? Kuna usalama kweli huko?
Hapana. Kuna tatizo kati ya mimi na rafiki yako.
Aliniomba twende bichi, na baada ya kutoka tukafika kule tukapata tatizo. Mimi nadhani alikwambia ile siku tunaenda bichi. Kuna kaka alikuja, tulikuwa tumekaa mimi naye. Na kaka alikuja, mimi yule kaka simjui. Sidhani hata kama yeye mwenyewe ananijua mimi, sijaenda kumuona Shem. Akaja akaanza kupanda juu yangu kwamba mimi ni mpenzi wake. Akachukua simu yake akapiga kwenye simu yangu. Nakuja kuangalia Shem kweli nakuta namba imesema my love. Lakini Shem, mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Sijawahi kumuona yule kaka. Mungu wangu ananiona. Simjui. Lakini namsababisha.
Kwanza usilie, sawa? Punguza maumivu, sawa? Haupaswi kulia, inabidi unyamaze. Hichi kitu kidogo tu. Na imani hakuna kitu kitakachoweza kuharibika juu yangu mimi. Sawa? Hebu futa machozi, futa machozi. Inakuwa sio vizuri, sawa?
Shem, naomba nisaidie.
Usijali.
Nisaidie, mimi rafiki yako nampenda. Mimi yule kaka kweli simjui. Sielewi hata ni kitu gani ambacho kinaendelea, sielewi.
Shem, wewe nimeshakutoa hofu, sawa? Kwa kuwa umeshaweza kuniambia mimi. Na imani hakuna kitu kitakachoweza kuharibika. Mimi nitaongea naye na imani atanielewa tu. Sawa?
Sawa Shem.
Ila sio kwamba ni kitu hicho kwamba kaka nakujua afu baadaye nikaja kuongea tukaharibu mambo, sawa? Ila naamini kwamba wewe sio mwongo kihivo.
Shem, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Siwezi.
Okay, basi haina shida kuhusu.
Sawa Shem, nashukuru.
Au sio? Usijali. Usijali wala usilie, au sio?
Karibu sana Mudi.
Asante.
Mishe zinasemaje mshikaji wangu?
Nisho upande mwingine sio nzuri kwa sababu haujawahi kunificha jambo lako hata moja. Lakini nashangaa why unanificha mimi.
Mbona sikuelewi, nimekuficha nini mimi? Na lini nishawahi kuficha hata siku? Yaani kuna siku hata moja nishawahi kuficha?
Swala la beach. Nadhani kusema tu hivyo kwamba beach umeshaelewa ni kitu gani ambacho kilitokea. Shemeji alikuja ofisini kwangu akiwa analia sana na anacholalamika kwamba wewe ulimwambia maneno makali sana, na lengo lake kubwa akaniambia nije niongee na wewe. Sasa nahitaji kusikiliza nijue na wewe labda kuna misunderstanding yoyote ile au ni yeye tu alikuwa anaongea kwake.
Kiukweli Mudi, nikwambie kitu kimoja. Sikutamani kulisikia tena hilo jambo. Na ndio maana nilishindwa hata kuja kukuambia kwa sababu niliona ni swala la kipuuzi. Teresa sio mwanamke. Teresa amenipa maumivu makubwa sana mshikaji wangu. Kiasi kwamba najuta kwa nini niliingia katika mapenzi yake. Kumbe ana mwanaume. Teresa alishawahi kutoa mimba kibao. Ameniongopea mimi mpaka nikaingiza uaminifu kwake, kumbe hakuna lolote.
Alishawahi kutoa mimba?
Sio moja.
Labda una uhakika gani na hicho kitu ambacho nakizungumza?
Bwana wake alikuja nikiwa mimi nimekaa naye.
Alizungumza vitu vingi sana na alionyesha kwamba wanajuana muda mrefu. Isitoshe yule bwana ili kuhakikisha kwamba mimi niamini wana mahusiano, aliamua kupiga simu kwa Teresa. Namba ikatoka. Kibaya kilichokuja kuniumiza, ameseviwa my love.
Ila mimi nilikwambia kabisa. Nilikwambia kwamba usimwamini. Wanawake wa sasa hivi wanatumia njia kwa wao ni mabikira kwa sababu uweze kupata kitu ambacho wanakihitaji. Nadhani umeona sasa. Ila kitu kimoja ambacho nakwambia, wakati mwingine thibitisha jambo kwa uhakika zaidi, alafu ndio ufanye maamuzi sahihi.
Nihakikishe nini tena? Sio kwa suala hili la simu. Imejidhihirisha wazi kwamba wana mahusiano. Jina limetoka my love. Nini hapo cha kuhakikisha? Hakuna. Mapenzi ya uongo Mudi.
Sawa, nimekuelewa. Labda ningependa kujua maamuzi yako ya mwisho kwa Teresa ni yapi?
Sitaki tena mahusiano naye na wala sihitaji kumuona akiwa anakanyaga hapa.
Okay, basi ni sawa kwa sababu ni maamuzi yako mwenyewe na umeyafikiria. Mimi siwezi kuingilia maamuzi yako zaidi. Okay. Fine.
Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Yaani tukio zima ndo lilikuwa hivyo. Nashindwa hata nini cha kufanya. Mwisho wa siku ni kwamba naumia, naumia.
Kwa hiyo yaani umejaribu hata kuongea naye ameshindwa hata kusikiliza.
Nimeenda hadi na Biblia. Nimeenda na Biblia nyumbani kwake ili niape mbele za Mungu kwamba mimi huyu mtu simjui. Ili jambo kwanza kwangu ni geni, sijawahi hata ili ujue yule kaka sijawahi hata kumuona labda hata kwa mbali, sijawahi.
Sasa kuna kitu hapo kinanichanganya, unajua, kwenye hili swala la namba. Wewe umesema ukaka umfahamu. Sasa kinachonichanganya mimi, unasema alipiga simu ikaita kwako, imeseviwa my love. Imekuwaje yani hapo?
Yaani kiukweli sielewi, nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi kwenye simu yangu sijawahi kumsave mtu my love. Alafu hiyo namba ya kaka sijawahi hata yaani in short ni kwamba simfahamu. Umeona? Yaani linanichanganya sana hili jambo. Sielewi hata imekuwaje.
Yaani mimi ninachoshindwa kuelewa ni hicho, yani kuna nini na wewe unasema umfahamu?
Kweli rafiki yangu, mimi siwezi nikakuficha wewe.
Hake hapo kuna tatizo. Hapo kuna tatizo tena sio dogo. Na yeye, yaani unajua mimi kinachonichanganya nashindwa kuelewa hiyo picha, naona kama movie. Yaani kama uta hiyo kaka ilikuwa kuwaje yani? Yaani unajua kile unaponisimbia najaribu kuimagine nakosa yani jibu. Na nikimfikiria na shemeji yangu anapoonekana ni mstaarabu, anashindwa kukuelewa kweli? Mbona anaonekana ni mtu ambaye ni muelewa sana.
Yaani kwa tukio lilivyotokea, hata uwe mstaarabu vipi.
Pia nikwambie. Kinachoendelea sasa hivi, wewe umepaniki, yeye amepaniki. Alafu ile ni issue ambayo hata kama ni mimi binafsi, ni mtu ninampenda kwa kitu kama kile, siwezi kukipokea kirahisi rahisi. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, natakiwa utulize akili yako. Tulize akili yako na mpe nafasi, mpe muda wa kufikiria. Mwache apunguze hasira, then mtaongea. Ila mimi kwa sasa hivi cha kufanya mimi kama mimi, labda unipe namba yake mimi niongee naye. Sasa mimi najua shemeji yangu ni muelewa, kwa nilivyomuona na nilivyoongea naye kwa muda mchache, namuona ni mtu ambaye ni muelewa.
Sawa, naomba unisaidie rafiki yangu.
Mimi nitajaribu kuongea naye.
Naomba unisaidie, mimi namba yake nakupa.
Wewe umenichanganya na ninavyokujua umelala kweli?
Na sidhani hata kama kuna mtu anaweza akanisaidia zaidi yako.
Mimi na wewe tena.
Nakuomba rafiki yangu, jitahidi, yani jitahidi. Mimi sitaki kumpoteza yule mwanaume.
Okay, usijali. Mimi nitamcheki, nitaongea naye. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Unachotakiwa ni kutulia. Relax. No kwako.
Karibu sana.
Ndio hapa.
Hapa fresh kama unavyoona tu.
Naona uko busy, una kazi kazi.
Ah, hamna, so refresh mind kidogo, si unajua.
Ila mimi sio mkaaji sana. Kuna kitu tu nimekuja nipate uhakika au maelezo zaidi kutoka kwako. Ni kuhusu rafiki yangu. Simuelewi. Teresa amekuwa ni mtu wa kulia tu. Nikimuuliza ni maelezo yake kwa kifupi kwangu mimi hajajitosheleza. Ndio maana nimekuja kwako unipe maelezo kitu gani kinaendelea kati yenu.
Kiufupi ni kwamba nilikuwa naye bichi. Napo ndipo nilipokuja kugundua uchafu wake wote.
Kama upo.
Alikuja mwanaume wake na inaonekana kwamba walikuwa na mahusiano muda mrefu sana. Yule mwanaume baada ya kuniona mimi niko na Teresa aliamua kufunguka mengi. Teresa kumbe alishawahi kutoa mpaka ujauzito. Teresa ananiongopea mimi yeye ni bikra. Alikuwa anataka nigundue nini? Kiukweli Shem, sitaki tena kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mapenzi. Yaani nahisi nitaendelea kuumia sana.
Kwanza pole sana shemeji. Pole kwa matatizo yaliyotokea. Lakini kuna mambo mengi mimi kama unavyojua mimi na Teresa ni marafiki, yani urafiki wetu kama ndugu. Kwa hiyo hamna kitu cha Teresa nisichokijua mimi. Hayo yote uliyoyaona wewe ni machache tu. Ila mengi ninayojua kuhusiana na Teresa. Hayo yote ulioambiwa pale hayana uongo hata mmoja. Sema kwa sababu mwanzo ilikuwa wewe mapenzi yenu yalikuwa yanaonekana yako strong, sikuweza kuingilia na kukuambia hivyo vitu. Lakini kwa kuwa ushapata mwangaza na umeanza kupata maneno umeyajua, haina budi kukwambia ukweli. Teresa ni malaya na sio ametoa ujauzito, sio mmoja. Atoa mimba nyingi sana. Ila usijali. Usijali, hivyo vitu vinatokea kwenye maisha na ni vitu vya kawaida. Na unajua kitu kimoja Shemu, siku zote mwanamke anayekupenda hawezi kukunyima mwili wake hata siku moja. Rafiki yangu alikuwa akupatie muda wa kuwa na mapenzi na wewe.
Lakini unajua nini shemeji?
Shemeji, mimi nakupenda. Naomba unielewe, mimi nakupenda kwa dhati.
Baby, vipi?
Fresh.
Mbona kama uko sawa?
Mimi niko sawa.
Au hujaenjoy?
Hapana, nimeenjoy.
Naona kama hujafurahi, uko sawa. Una nini?
Niko fresh
Sure. Umeenjoy lakini.
sana, niko fresh.
Sijui tukaoge basi.
Sawa.
Teresa, yani nashindwa hata nianzie wapi. Yaani unajua nashindwa kabisa pa kuanzia. Maana kazi yako nimeifanya kama tulivyokubaliana. Shemeji nimeonana naye, nimeongea naye. Ila naomba uipokee kama nitakavyokuambia. Maana kuna msemo wanasema ukweli lazima usemwe. Japo unaumiza na ni mchungu, ila inabidi tu useme. Teresa rafiki yangu, yule mwanaume pale hamna kitu. Hakufai. Yaani hakufai hata bure. Maana nimeongea maneno yote mpaka nimemaliza. Huwezi amini sijaeleweka hata moja. Yaani kilichofuata pale ilikuwa ni kashfa, kejeli, yani maneno ya kipuzipuzi. Kibaya zaidi, situation ndio ikuta pale. Najua nitakapokuambia itakuumiza, lakini inabidi tu nikwambie ukweli. Sababu hakuna jinsi, lazima ujue ukweli. Nimemkuta na mwanamke. Na maneno aliyokuwa akiyatoa pale, kiukweli rafiki yangu, sidhani kama ungekuwepo ungeweza kuyavumilia. Ni kashfa ya hali ya juu. Yaani ni kama mtu alikuwa anakutafutia sababu. Alikuwa yani anatafutia yani ufanye kitu kidogo tu. Sababu nashindwa kuelewa yule mwanamke alikuwa naye kabla, amempata juzi baada ya mimi kugombana. Yaani kitu ambacho kinanishinda ni hicho, yani nashindwa kuelewa. Na ndio hapo unapokumbuka kwamba wanaume wa sasa hivi kwambia kukuitikia tu masharti, kila unachomwambia anakuitikia. Nilijua lazima tu ana sehemu na mwanamke. Ndio maana wewe akawa anakukubalia. Kila unachomwambia sawa, sawa, lakini akijua ana sehemu yake. Na unaweza kukuta hata ile nchi yenu ya bichi. Wewe unasema yule mwanaume mjui, lakini namba ipo kwenye simu yako, imeseviwa. Unaweza kukuta hata ni wewe amekuchezea huo mchezo. Mimi nakwambia ukweli. Sababu huwezi kuniambia from nowhere tu mtu mmegombana siku mbili tu hizi tayari na mwanamke hadi nyumbani kwake kamfikisha, ni kitu ambacho hakiingii kichwani. Nilikwambia lakini toka mwanzo. Tafuta muda wako, tumia muda wako kumchunguza. Na ndio maana sikutaka kuongea sana, usije ukaona kama labda nakuingilia na kukatisha tamaa, hapana. Ila nilikuwa na maana nzuri tu. Nilikuwa si kuona machozi yako kama yanavyotoka leo. Unaona sasa kinachokukuta leo. Hichi ndio nilichokuwa nakikataa. Hii hali itaenda na ninavyokujua hapa, sio leo wala kesho. Wewe unalia huku, mwenzako huko ndo kwanza anastarehe na mwanamke wake. Eh?
Sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza akashika simu yangu mimi na akaisevu ile namba. Hakuna.
Basi nyamaza. Mimi vitu nilikuwa sivitaki toka mwanzo. Na ndio maana nilikuwa haraka toka mapema. Angalia leo unavyoteseka sasa. Shusha hasira yako.
Shusha hasira yako, punguza hasira. Kaa utulie. Kaa utulie, usijiumize. Mwenzako kule anafanya starehe zake. Anaendelea na maisha yake. Yaani hana hata moja kukuhusu kwa nilivyomuona, hata moja kukufikiria hana.
Lakini ananiuma.
Ndio najua inakuuma, na ndio maana nilikukataza toka mwanzo usiingie kwanza.
Lakini unakumbuka nilishawahi kukwambia kwamba wewe huwajui vizuri wanaume, na siku ukija kuwajua unakuwa umeshachelewa. Hebu tazama. Mmeachana siku mbili tu, ametafuta tena mwanamke. Ujiulizi kwenye akili yako kwamba mlikuwa wanawake wawili kwa wakati mmoja? Alikuwa anatafuta sababu kama hivyo, mmeachana naye.
Dada, hujui jinsi gani ninavyoumia. Hujui ni kiasi gani nampenda Mkango.
Naomba ukae chini utulie, na tena utulize akili yako. Sahau kila kitu kuhusu Mkango, maana kuna maisha baada ya mahusiano. Sawa?
Dada, nampenda sana Mkango. Haijalishi ameniumiza kiasi gani, lakini siko tayari kumpoteza.
Unasemaje Teresa? Unampenda? Upendo gani huo? Eh? Kama uliweza kwenda na Biblia nyumbani kwake ili uweze kuwapa kwa viapo vyote, amekukataa. Eh? Unadhani kitu gani kinaweza kikawaunganisha tena?
Mimi nadhani unanikumbuka. Haina haja ya kujieleza. Ninachotaka kukijua kutoka kwako. Ni kweli mimi ni mpenzi wako? Na kwa nini siku
Unajua nikwambie kitu. Ukitumia nguvu na kutaka kuutumia wanawake wako, hakuna utakachokipata. Ila ukitumia akili na kujitambua, majibu ya maswali yako iwe rahisi kuyapata.
una maana gani?
Mimi nadhani kwa muda huu huwezi kupata majibu ya maswali yako, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina haraka. Na majibu ya maswali yako huwezi kuyapata kirahisi rahisi kama unavyofikiria kwa muda tulionao. Naomba simu yako nikupe namba yangu ili uweze kunipigia upate majibu ya maswali yako. Ukiachana na siku ya leo, unaweza kunipigia.
Mimi nadhani unakifahamu kilichotukutanisha leo hii hapa. Nahitaji kujua kitu kutoka kwako. Ni kwa nini siku ile ulinifanyia vile?
Teresa, kwanza nikupe pole. Lakini pia Waswahili wanasema asiomba msamaha jitambue. Naomba unisamehe kwa kile ambacho kilichotokea. Unajua kile ambacho kilichotokea siku ile ilikuwa ni msukumo wa mapenzi.
Una maana gani?
Inawezekana ikawa ni ngumu kunielewa, lakini naamini tutaelewana. Najma ni mtu mwongo sana.
Najua kwa muda mrefu sana ulikuwa unanifuatilia, unanipenda, ila mimi nikawa sijawa tayari kuwa na wewe. But naona kama kwa sasa hivi kuna chance ya mimi kuwa na wewe, ila kuna kitu kwanza nataka unifanyie.
Najma, kwanza nishukuru kwa kauli yako ambayo kidogo imeanza kunipa matumaini. Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza kwamba ili mimi niweze kuwa na wewe, kwamba kuna jambo ambalo linahitajika mimi nifanye. Jambo lipi?
Nilitegemea swali kama hilo, lakini sio jambo kubwa sana ama kusema ni mtihani nakupa, hapana. Ni kama msaada ninahitaji kutoka kwako. Yaani nina mdogo wangu alikuwa na mchumba wake, ni kama niseme amemsaliti, sio kama amemsaliti, mpaka sasa hivi tayari ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo yani kile kitendo cha ndugu yangu anaumia kinaniumiza sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama unaweza kunisaidia yani jinsi ya kuwatenganisha ili yule mwanaume arudi kwa ndugu yangu, maana ndugu yangu anateseka sana. Msaada nahitaji kutoka kwako.
Ina maana, samahani nikuulize kitu.
Muuliza.
Kama isingetokea labda mdogo wako kusalitiwa, mahusiano yao yangekuwa vizuri, unahisi ningepata nafasi ambayo nataka kunipa sasa hivi?
Kakoso. Mbona unapenda kukuza mambo? Yaani mpaka nimefikiria hivyo kwamba ingetokea tu, kwa nini isitokee? Wewe unafikiria mimi naweza nikaa na wewe kwa sababu tu ya hiyo issue? Kama sikupendi nitakuwa na wewe tu kwa sababu ya hiyo issue kweli?
Sawa. Sasa wewe ulikuwa unahitaji labda nifanye nini zaidi? Maana umezungumza kwamba unahitaji niwaachanishe, lakini haujasema kwamba unahitaji niwaachanishe kwa kupitia mfumo upi.
Hayo ndio ulikuwa umesahau sasa. Iko hivi. Yaani kuna mpango fulani na uandaa. Yaani bado unajua huwezi kufanya kitu kwa kurupuka, lazima ufikirie nini cha kufanya. Kwa kuna kitu bado nakifikiria, nitakapokikamilisha na kitakapokuwa tayari, mimi nitakucheki. Na kwamba nitakapokucheki nitakupa wewe utaratibu mzima nini cha kufanya, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Yaani mimi ndo master plan. Kwa hiyo unanisikiza mimi. Sio, umenielewa?
Najma, hakuna ambacho unachokiongea afu nikashindwa kukielewa. Lakini isiwe ni nafasi ya kutaka kukamilisha shughuli yako alafu mwisho wa siku unipe sababu. Kazi yako nitafanya. Nasubiri maelekezo kutoka kwako.
Nitashukuru. Okay, mimi nimefurahi kupata majibu yako. Then muda sio mrefu nitakupa utaratibu. Kwa nikashughulikie issue afu nitakufahamisha.
Karibu.
Nitakucheki basi, kiwa tayari nitakucheki.
Teresa, Najma ni mtu mbaya sana. Mbali na kunidanganya kwamba alikuwa anapambania penzi la mdogo wake, lakini kumbe ilikuwa sio kweli. Nilikuja kubaini kwamba chuki zote alizozifanya dhidi yako alikuwa penzi hilo analitafuta yeye, kwa sababu baadaye nilikuja kubainisha kwamba yule mwanaume ambaye nilikutana naye siku ile bichi yupo naye kwenye mahusiano.
Mkango.
Mimi simjui jina, lakini namaanisha mwanaume ambaye nilikutana naye siku ile bichi yupo kwenye mahusiano na Najma.
Najma ana mahusiano na Mkango.
Unataka kuniambia kwamba wewe na Najma mnafahamiana?
Najma nimekuwa naye. Najma ni zaidi ya rafiki yangu. Hawezi kunifanyia hivi Najma. Nimeishi naye kama ndugu. Hakuwa kunifanyia hivi.
Pole sana. Najua unapitia machungu makubwa sana, lakini hata mimi inaniumiza sana. Yale yote ambayo niliyafanya ilikuwa ni msukumo wa mapenzi ili mimi niweze kumpata Najma, lakini bado alinikataa na kwenda kwa yule mwanaume.
Unataka kuniambia kwamba angekubalia mimi leo hii nisingejua haya yote?
Siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwa sababu sifahamu kwamba ningeingia kwenye mahusiano ni kipi kingechotokea. Lakini yote na yote ndio tayari imeshatokea. Lakini pia naomba unisamee. Najua nilikuwa katika wakati mgumu sana katika kipindi chote ambacho ulikuwa mbali na mwanaume wako.
Siwezi nikakubali, siwezi. Lazima na mimi nimlipize, siwezi. Hawezi kunifanyia mimi hivi.
Teresa, siku zote mtu mwenye kulipa kisasi mara nyingi huwa kinamuumiza naye pia, kwa sababu utakavyokuwa unataka kulipiza kisasi utakuwa unatengeneza mazingira ya kujikumbusha machungu ambayo uliyopitia nyuma. Mimi nafikiri hebu achana nao, angalia maisha yako. Pole sana Teresa.
Wewe malaya, umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu? Na mbaya zaidi umeingia mpaka chumbani wakati nishakukataza kabisa sitaki kukuona nyumbani kwangu. Unanichekea, si ndio?
Najua unaniona mimi malaya, lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Leo nataka nikuthibitishie kwamba mimi sio malaya.
Kipi ambacho unaweza ukanithibitishia na mimi nikaamini kwamba wewe sio malaya? Umetoa mpaka mimba, ukaniongopea kwamba wewe ni bikira. Ulikuwa unataka nigundue nini mwilini mwako?
Kuna mchezo gani unaoendelea? Jamaa katumwa na nani ili kuharibu mahusiano yangu na Teresa? Mbona Teresa nimemkuta bikra, na ikiwa jamaa alidai katoa mimba yake?
Najma pia alisema Teresa ni malaya. Hapa sio bure. Najma atakuwa anahusika. Sasa ngoja, nitajua nini cha kufanya.
Baby mama.
Fresh vipi?
Sawa. Mbona upigie simu zangu upokee na simu umeshikilia mkononi?
Ah, muda mwingine nakuwa busy tu, alafu sometimes naziona miss call lakini nakuwa sina salio ya kupigia.
Simu ya mwisho napiga mimi naingia pale getini naambia ulikuwa busy na nafika hapa nakuta una simu mkononi.
Itabidi uelewe hivyo tu. Sasa nataka nikwambie nini ili uamini?
Mbona majibu yako yanakuwa mafupi mafupi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Hamna tatizo lolote ambalo linaloendelea. Kiufupi ni kwamba muda mwingine siko sawa katika kupokea simu, kwa hiyo naona bora niiache tu. Sasa kama sina sababu ya kupokea simu, kwa nini nipokee simu? Na ndio maana iacha. Muda mwingine naiona nashindwa kupokea, na muda mwingine sina salio, kwa hiyo naona bora nikaushe.
Tangu lini wewe ukakosa salio? Tangu mimi nimekufahamu. Kuna mtu anapenda kuchezea simu kama wewe?
Kwa hizo hela za vocha mimi nachuma kwenye mti, haina kwa.
Tangu unajua kama kuna kitu bora umweke mtu wazi kwamba kuna moja mbili tatu, mtu anajua amekosea wapi, lakini sio kunifanyia vitu unavyonifanyia. Mkango, umechange. Umechange sana. Sio Mkango unayemfahamu mimi. Kipiga simu zangu sasa hivi haupokei, nikituma message ya ujibu, nakukuta uko busy, yaani unazidi kunichanganya, nashindwa kuelewa kama kuna tatizo nimekosea, si uniambie.
Yaani kiufupi kwamba hakuna tatizo lolote ambalo umenikosea. Ila jua hivyo tu ambavyo nilivyokuelekeza. Kuwa muelewa basi.
Sio kwamba nakataa kuwa mwelewa, naelewa sana, ila kinachonifanya nakuwa mgumu kwa sababu sijui sababu ya wewe kunifanyia yote. Tangu naongea na wewe.
Unakusikia?
Anyway, mimi nashukuru. Mimi ni mtu mzima. Majibu yako, taswira yako, nimeelewa nini kinaendelea.
Basi unaweza ukaenda basi.
Asante sana. Asante.
Yaani kunitumia kwako message mbio mbio nije haraka, sio una shida na mimi, ili nije nione upuzi. Unizalilishe sio? Siongee na wewe.
Najma,
Siongee na wewe. Naongea na mtu ananitumia message kupitia simu yake.
mimi ndo nilokutumia message na wala sio Mkango.
Unataka nigundue nini? Nione kwamba upo hapa leo. Mkango, naomba mwambie Teresa kuhusu mimi na wewe.
Najma, nataka nikwambie kitu kimoja. Mabaya yako yote uliyofanya mimi nilishajua. Kwa sasa hivi nimeamua kurudiana na Teresa. Sikuhitaji tena.
Ujue mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Unajisikiaje? Ulijua umeniweza, ulijua umenikomesha. Na hakuna ubaya usiokuwa na mwisho.
Ubaya upi uliofanyika?
Kakoso unamjua?
Kwani mnamaanisha kitu gani? Na Kakoso ni nani kwa?
Kakoso ndo yule kaka ambaye alinifuata beach akidai kwamba mimi ni mpenzi wake na kwamba mimi nimetoa mimba yake. Lakini kila kitu anakijua huyu malaya na mipango yote aliifanya yeye.
Najma, mbinu zako zote ulizotumia kunishawishi mimi ili tufanye mapenzi ulizitimiza, lakini mabaya yako yote tayari nimeshatambua. Wewe sio rafiki mwema wa Teresa, wewe ndo adui. Umeshanielewa vizuri? Ukamsingizia mara kashatoa mimba kibao, mara sio bikira. Mbona mimi nitembea naye nimehakikisha mtoto bado mpya, mwanamke mzuri, ni bikira, na nimetembea naye si chini ya mara mbili, yuko safi.
Mkango unasema
Hauelewi eh?
umetembea naye? Kwanza, wakati unatembea naye ulikuwa bado una mahusiano na mimi?
Sasa wewe ulikuwa unajileta na mimi ni mwanaume lijali, nitafanyaje?
Mkango, umetembea na Teresa ukiwa bado upo na mimi? Teresa, umeamua kuniua makusudi. Teresa, umeamua kuniua makusudi. Teresa, unajijua kabisa hali yako halisi, unanifanyia mimi hivyo. Mkango, Teresa ni mwathirika.
Baby, huyu mshamba nini? Sasa mwathirika kivipi? Wakati usichana wake mimi ndo mwanaume wake wa kwanza kuutoa. Huo uathirika umetoka wapi?
Mkango, nisikize mimi. Ngoja nikwambie.
Wanangu, nadhani mnafahamu matatizo yangu. Mimi naumwa sana, sijui kama nitapona. Mwanangu Teresa, unafahamu mimi na wewe ni waathirika. Naomba usijiingize kwenye mahusiano. Nadhani unafahamu baba yako amefariki kuendekeza mahusiano. Naomba ujitunze kama ambapo unavyojitunza, na kama ukitaka kuingia kwenye mahusiano, basi naomba mchague mwanamume atakayekubaliana na hali yako, na mkiingia kwenye ndoa, basi muone daktari ili aweze kuwashauri, ili msije mkapata mtoto aliyoathirika na ukamwambukiza mume wako. Naomba ujitunze sana mwanangu. Ugonjwa huu ni mbaya sana, hali yangu naiona ni mbaya mno. Nahisi naelekea alipo baba yenu. Mwanangu Janus, naomba mtunze mdogo wako Teresa, mpendane wanangu. Janus, mpende mdogo wako, mwelewane. Nasikia Janus?
Mkango, huo ndio ukweli kuhusu Teresa, na hiyo ndio hali halisi.
Teresa ametuua tena kwa makusudi, akiwa anajua anachokifanya.
Najma, nilifanya yote kwa sababu yako wewe. Umenifanya nilipe kisasi hadi kwa mtu ambaye hana hatia ili niweze kukomoa. Haya yote ni mabaya yako wewe.
Hata kama nimekukosea kiasi gani, huwezi kuniua makusudi wakati unajua hali yako halisi ni ipi.
Wewe kunifanyia mimi.
Teresa, una roho mbaya sana. Teresa, umeniua kusudi wakati unajua hali yako